Naam, mtazamaji, wacha nikuregeshe Kakamega ambapo sasa Shabab Willy Lusige yuko tayari kuweza kutupasha kuhusiana na pitipiti zake kutafuta baadhi ya zile shule ambazo ziliathirika baada ya mwenyekiti wa baraza la mitihani nchini George Magoha wiki jana kutangaza kwamba wale wanafunzi hawatapata matokeo yao, lakini wana ruhusa ya kuweza kurejelea kidato cha nne. Willy, umepata shule gani? Tupashe wanasemaje kuhusiana na mfumuko huu ama matokeo haya kuweza kufutiliwa mbali.
Watahini.
Na Lofty, ulivyoweza kusema kwamba shule nyingi matokeo yake yaliweza kufutiliwa mbali, lakini leo hii nipo katika shule ya Chebuyusi ambayo matokeo yake ni tofauti zaidi na yale ambayo tuliweza kushuhudia. Wao waliweza kupata matokeo yao mwezi Disemba ambapo baraza la mtihani la kitaifa nchini liliweza kutoa matokeo, lakini baadaye juma lililopita tarehe 17 yale matokeo yakaweza kufutiliwa mbali na kwamba wanafunzi 190 ambao walikalia mtihani huo sasa hawana matokeo yoyote, ukikumbuka kwamba shule hii iliweza kuongoza na kuwa shule bora katika kaunti ya Kakamega na pia kuwa shule ya pili katika eneo la Magharibi na kuwa shule nambari 16 katika orodha ya shule bora ambazo ziliweza kufanya mtihani wa KCSE katika mwaka huu taifa zima. Kwa hivyo unaona ni pigo kubwa kwa shule hii, na wazazi, walimu pamoja na wanasiasa na viongozi katika kaunti hii wamebaki kuchanganyikiwa, sijue ni kipi cha kufanya. Lakini leo hii viongozi wengi wameweza kufurika katika shule hii wakisema kwamba wanachukua hatua rasmi kuweza kufahamu ni vipi baraza hili la mtihani nchini liliweza kutoa yale matokeo na baadaye pia likaweza kufutilia mbali siku tatu tu zilizopita kuweza kufutilia mbali matokeo hayo. Na labda kupata picha kamili ni kipi wanachotarajia kufanya, tunaye seneta wa kaunti hii ambaye atatufahamisha mengi yale yaliyojiri na ni kipi watakachokuwa wanafanya kuanzia leo.
Kwanza kabisa ningependa kusema kwa niaba ya viongozi wa Kakamega County, sisi tumeghadhabishwa sana na hii maneno ambayo KNEC imefanya katika shule yetu ya Chebuyusi. Sisi tunajua vizuri sana shule ya Chebuyusi walifanya mtihani mwaka uliopita na kuibuka nambari 2 katika mkoa wa Magharibi na nambari 16 Kenya nzima. Sisi tulifurahishwa sana na wale wanafunzi kwa sababu mimi kama seneta wa Kakamega mara kwa mara nilikuwa nakuja kwenye hii shule kuangalia jinsi vile wanafanya kazi, na nimepitia makaratasi yote. Kwanza tuko na document ambayo inaitwa the KCSE Preparation Activities za Chebuyusi. Inaonyesha jinsi vile wanafunzi wamekuwa wakiperform katika mitihani zao za ndani, na hao wanafunzi walikuwa wanapata marks mzuri kabisa. Jambo la pili, tumeangalia internal evaluation exams zao, pia walikuwa na perform vizuri kabisa. Na sisi kama viongozi, kwanza tungependa kudemand report zifuatazo kutoka kwa KNEC. Report ya kwanza tungetaka KNEC tupatie report kutoka kwa the list of KNEC monitors, wale wafanyakazi wa KNEC ambao walikuja kufanya monitoring ya mtihani ya KCSE waliandika report yao. Tungependa tujue hiyo report ilisema nini. Ya pili, tungependa report to access report ya supervisors, wale ambao walisupervise mtihani wetu wa Chebuyusi. Alafu tano, tungependa tukuwe na report ile ya wale watainiwa, wale ambao walimark zile papers, tungependa tujue walisema nini, na at the point of marking did they realize kwamba mtihani ilikuwa na shida? Tungependa tupate hiyo report. Alafu tungependa pia waseme kwamba ni mtihani gani, ni subject gani ambayo ilikuwa na shida. Mpaka sasa hivi shule haijui, wame cancel results na hawajui kwa nini hata wame cancel. Tungependa pia tupate ile access ya KNEC investigation report ya kwamba kabla u cancel results za shule yoyote you must do investigations. Sisi hapa Chebuyusi hakuna mtu hata mmoja amekuja kufanya investigation kwa shule yetu. Hakuna mwalimu yoyote ameitwa for investigation. Hakuna mwanafunzi yoyote ameitwa for investigation. All education officers wa hapa Navakholo na Kakamega County, hakuna yule ambaye amekonsultiwa. Sasa ni nani huyu ambaye alikuwa na carry out investigation? Tungependa tupate hiyo report ya investigation ndiposa tujue. Sasa sisi tunasema pia tunataka marked scripts, zile makaratasi ambazo watoto wanasema kwamba watoto waliiba mtihani. Tungependa tuone hizo scripts, tuone shida ni nini. Na mimi kama senator wa Kakamega nimejitolea, tumesema kwamba tunaenda kotini kushtaki masuala haya tuhakikishe kwamba tumepata haki. Na mnajua mtu akienda kotini, the rule of natural justice inasema kwamba you are innocent Until proven guilty. So tunasema kwamba mtihani na zile results ambazo wanafunzi walipata kwa portal na zile results ambazo KNEC ilipitisha na ikatuletea katika shule yetu ya Chebuyusi zitabaki hivyo hivyo mpaka kesi iamuliwe katika kotini. And I want to give a stern warning to Matiang'i. Matiang'i sasa ameanza kuingilia masuala yote. He wants to manage even schools. He wants to get even to staff room. Manage masuala ya walimu. Ningependa kuambia Matiang'i.
Tunaye sasa mwalimu mkuu wa shule hii ambaye labda yeye pia bado hapo katika ile hali ya teate, hajui ni kipi kilichofanyika na bado moyo unamuuma kwa sababu wanafunzi waliweza kupata matokeo mwanzo na baadaye akaweza kutupiliwa mbali. Na labda sasa naweza nikazungumza naye kwa kifupi tu, tuambie jina na ni kipi kilichotokea hadi kwamba hayo matokeo yakaweza kufutiliwa mbali.
Mimi naitwa Boniface Okoth, mimi ndio principal wa hii shule. Mimi nilishtuka sana, niliambiwa niende Nairobi tarehe 17 mwezi huu nichukue matokeo ya wanafunzi. Nilipofika huko, Profesa Magoha alikuja na akasema kwamba wame cancel matokeo ya Chebuyusi. Na mimi kama kawaida yangu sikukubali. Nikabeba mkono nikamwambia Professor, you have shocked us, kwa sababu sisi hatuna habari yoyote, hakuna mtu amekuja shule kuchunguza Chebuyusi. Ukituambia umecancel matokeo, that is very unfair to us. Nilijaribu kuongea na yeye, wenzangu pia walikuwa pale, lakini hakunisikiza. Lakini ukweli ni kwamba they have cancelled our results. Na niliporudi shuleni nikaita chairman wa board, nao vile niliwaambia wakuje kesho. Wazazi wale viongozi wa wazazi tulikuwa nao wamesema hawatakubali hiyo, wao wanataka matokeo ya watoto yao.
Na uchunguzi wote umefanyika ama labda walikuja hapa wakafanya uchunguzi kabla na baadaye, baada ya matokeo hayo?
Hakuna mtu yeyote kutoka KNEC ama kwa Wizara ya Elimu amekuja hapa kufanya uchunguzi.
Okay, sawa. Lofty, kama unavyoona ni kwamba wanasema wao hawakufahamishwa chochote kutokana na yale matokeo. Ni yule tu ujumbe ambao mwalimu mkuu wa shule hii alipoitwa Nairobi aliambiwa kwamba yale matokeo yaliyotolewa kwanza hayakuwa ya kweli. Kwa hivyo kufikia sasa maisha na matokeo ya wanafunzi 190 hawajui ni wapi pa kwenda, hawajui ni wapi pa kukimbilia, na labda tutasubiri tu ikiwa viongozi watakwenda mahakamani walivyosema, basi labda tutatarajia mahakama iweze kutoa njia bora zaidi ya vipi suala hili litaweza kusuluhishwa. Lofty.
Na Willy, kabla nikuachilie, pengine kuna shule zingine katika maeneo ya magharibi ambazo umepata taarifa kuhusiana na mchakato mzima huu?
Hamna shule nyingine ambayo imeweza kuathirika katika eneo hili kutokana na kule kuweza kutupiliwa mbali kwa matokeo baada ya matokeo hayo kutolewa, lakini bado viongozi wamekuwa wanalalamika kwamba kuna baadhi ya shule pia katika eneo hili ambazo zimeweza kupata matokeo, hasa wanafunzi ambao wanapatikana kwamba labda walifariki kabla ya mtihani huo kufanyika, lakini unakuta kwamba baada ya matokeo kutolewa wale wanafunzi walioweza kufariki walipata matokeo yao. Sasa wengi wanauliza, je, matokeo hayo yalitoka wapi? Kwa hivyo inaonyesha labda kuna changamoto kubwa kwa yale matokeo yaliyotolewa mwezi wa Disemba kama sijakosea, yalikuwa na hatihati nyingi, kwa sababu ikiwa kuna wanafunzi ambao wanaweza kupata matokeo na hawakukalia ule mtihani na walifariki kabla ya mtihani huo, basi eneo hili bado linahitaji changamoto nyingi na linahitaji labda yale matokeo yote kuweza kupigwa msasa. Lofty.
Na